Wanadamu masikini roho yangu na kufa najiona.
Sihitaji Warida azungumziwe kwa ubaya, kwa maana ya kwamba muondoweni Warida katika vinywa vyenu. Warida ni mwanamke ninayempenda sana, tena sana, na nipo tayari kupoteza kitu chochote hapa chini ya jua, lakini sio Warida.
Unasemaje?
Nafikiri umenielewa mzee wangu.
Nataka nikwambie siri ambayo ulikuwa huijui. Walida ni dada yako.
Mzee unasemaje kama sijakusikia?
Ninamaanisha hivi, Walida ni dada yako wa damu, tumbo moja, mama moja.
Baba!
Yaani mama yenu ninyi ndiye mama yake na Walida.
Baba mdogo, karibu sana kwenye himaya hii ya kutetea wanyonge.
Asante sana binti yangu. Binti yangu, kwanza nikurudishie shukrani wewe kwa kuwa mstari wa mbele kwa kutetea binadamu wasiokuwa na hatia.
Asante sana baba mdogo.
Nami pia naendelea kukushukuru kwa hilo.
Mwanangu, karibu sana.
Asante sana mama.
Ina maana unathubutu kusikiliza maneno ya watu mpaka unaamua kuniacha mimi? Kwa nini usinisikilize hata mimi?
Ina maana mimi kwa nini nilieleza nikakuelewa, alafu wewe kipindi hiki unashindwa kunielewa?
Kiukweli kwa sasa nimechoka, nahitaji kuwa peke yangu. Pia nimetishiwa amani. Sihitaji ugomvi na mtu.
Unadhani unaniacha katika hali gani?
Ukweli umeuzidi moyo nguvu, na mimi sikukuona, hisia zanena upo kando kando yangu, na papasa sikuoni hawewe. Ukweli umeuzidi moyo nguvu, na mimi sikukuona hawewe. Hisia zanituma bado upo kando yangu, na mimi sikukuona. Kulala peke yangu ndo tabu, upweke peke yangu nani.
Eliza mwanangu,
Ajue baba.
vipi hali ya kaka yako?
Kaka hali yake bado sio nzuri vile. Baba, kwa nini mmeamua kuficha siri nzito kiasi hicho? Mpaka mdogo wangu Kendrick wanaamua kuwa mahusiano na mdogo wake Walida. Baba.
Kwa hili kuna siri kubwa sana ambayo nyinyi hamkuijua. Kwa kifupi, yule mzee ni mtu mbaya sana. Hicho ndio kilichosababisha mimi hamkuniona muda mrefu.
Baba, sikubaliani na hilo.
Chuki ugomvi zitanitoa roho, masikini na kufa najiona. Ikaru maono yangu, Ikaru chuki za wanadamu, Ikaru masikini roho yangu, Ikaru na kufa najiona.
Mama pamoja na binti yangu, itanibidi mniache nitangulie peke yangu, ila likitokea tatizo nitawapa taarifa ili muweze kunisaidia, maana mimi hapa siko peke yangu. Ninaye mtumishi wangu ambaye huwa anatembea naye popote niendako.
Ni sawa, lakini ningependa nikupatie hii kinga ambayo tatizo lolote likikupata huko unijulishe hapo hapo, nitakuja.
Sawa sawa binti yangu. Mama, mimi acha niende kijiji Giza nikatoe msaada.
Sawa mwanangu, safiri salama.
Usikuwa na adabu, una shida gani hapa?
Wakuu wangu, kuna ubuyu nimewaletea.
Nani kakuagiza ubuyu? Mbona unakuwa huna adabu kiasi hicho?
Sio ubuyu huo. Sijaleta ubuyu wa kula, bali ni maneno na umbea wenye ukweli.
Binti, hebu sema haraka kilichokuleta hapa.
Mkuu wangu, ni kuhusiana na Najma binti Nyoka. Ameamua kuungana na yule kijana mgeni aliyekuja kwa lengo la kutafuta hazina hapa kijijini. Mimi waliniomba niungane nao, lakini nikakataa katu katu. Kasema aka siwezi. Kwa hiyo nimeona ni bora nikuletee hizi taarifa mapema.
Vipi kuhusu yule mateka wangu? Ni wao wamemchukua?
Mateka wako? Ina maana mkuu anataka kuniambia mateka wako ameporwa? Mbona hizi taarifa zimekuwa ni ngeni kwangu? Lakini kuna sehemu nawahi. Acha kwanza niende na kuenda, alafu tutaongea siku nyingine.
Mke wangu, naona kuna kazi kubwa sana mbele yangu ya kufanya iwapo wataungana. Sasa twende ndani.
Utaniambia ilipo hiyo hazina au utosema? La sivyo leo unaangamia kabisa. Utaniambia ilipo au utosema? Sema!
Nilikueleza. Huyu anataka kumdhuru. Unaona?
Hapa inabidi tufanye kitu kabla hajamzuru.
Haina haja ya kujificha. Nilishaona, jitokezeni. Nye, vipi tena tunaingiliana kwenye kazi?
Mkuu, mimi naona ni bora uniongezee nguvu na ubunifu ili niweze kupambana na huu mzigo, nihakikishe ninaurejesha katika mikono yetu. La sivyo tunaweza tukakosa vyote.
Ni kweli kabisa. Tena itabidi tufanye haraka. Tena jiandae kwa hilo.
Yaani huyu mpuuzi akisubutu kunipa nguvu namfyekelea mbali.
Kendwa. Kendwa. Unawaza nini?
Ninafikiria ni namna gani utakavyonipatia nguvu hizi, jinsi nitakavyokabiliana na maadui. Nitawapanguza vimaziwa.
Oh, jambo jema sana. Sasa unaweza kuondoka.
Fanya mjanja sana. Alifikiri mimi sitaweza kukipata ninachokihitaji. Unaona sasa, binti Gamba niko naye hapa, na ndo kitu ambacho nilikuwa nakihitaji. Niko na furaha sana. Oh, siamini kwanza. Siamini macho yangu. Ina maana kanichezea mchezo? Ina maana kaniona mimi mjinga? Nitamkomesha kwa hiki alichonifanyia. Sitakubali.
Karibu sana.
Asante sana.
Pia pole kwa matatizo. Nakumbuka kuna swali nishawahi kukuuliza. Ni kwa nini hao wachawi wanapenda kufuatilia sana?
Babangu ndiye chanzo cha haya yote, maana kabla ya kifo chake alikitawala kijiji hiki mpaka vijiji jirani. Pia wachawi wote walikuwa chini yake, maana alikuwa na nguvu za ajabu sana. Na katika utawala wake baadhi ya wachawi walishikwa na tamaa na wengine walimchukia sana, maana hawakutaka kuendelea kabisa kutawala. Na baada ya kuligundua babangu aliamua kunikabidhi nguvu zake zote ili nizimiliki, na mimi nilikataa. Ndipo tuliamua kuzihifadhi sehemu ili mchawi yoyote asiweze kuziona.
Pole sana. Pole sana. Pole sana. Pole sana. Ufafanuzi. Huyu ni Leila, ila huyu ni Elizabeth. Watu wawili tofauti. Hapo hapo. Huyu ni Kendrick. Huyu ni Nyandu au Kendwe. Watu wawili tofauti.
Huyu ni Warda, huyu ni Zari, watu wawili tofauti. Huyu ni mzee Nyota babake Kendrick, ila huyu ni mzee Mihayo ambaye ni mume wake Zari, watu wawili tofauti. Jamani, hicho kitu ndicho bado kinawachanganya watu. Baadhi ya mashabiki wetu wamekielewa, ila baadhi bado hawajaelewa. Sasa hapa tunawafafanulia ili twende sawa. Kama mnakumbuka, katika episodi ya 19 nilikufa. Baada ya kufa nilifufuliwa, nikapewa nguvu na mamlaka ya kuja katika ulimwengu giza. Huu ulimwengu ni ulimwengu ambao hauonekani kwa macho ya kawaida. Pia binadamu wanaoishi huku wanafanana na upande wa pili huku, japo wako na maisha mengine na huko na maisha mengine. Ndio maana niwafafanulia hapo. Sasa basi, kuna nguvu kubwa sana inayotafutwa na kila mchawi aliyoko katika ulimwengu giza, na nguvu hiyo atakayeipata anakwenda kuwatawala wachawi wote. Hivyo basi, mimi nimepewa nguvu na mamlaka kuja kupambana na wachawi wa ulimwengu giza ili nikipate kile kitu nikinusuru katika mikono ya wachawi watu wabaya. Je, unafikiri nitafanikiwa kukipata? Kuna misukosuko ya kutosha huku. Endelea kufuatilia, kuna visa vingi sana huku. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Naipa Films, tunawapenda sana.
Ikaru. Aha, macho yanaona mengi, mengine siri yangu. Dunia tambara bovu na ndani yake kumejazwa uovu. Macho yameona moyo wa mtu kichaka, ni mengi wameyaficha, yangu maono yananionyesha dunia si mbaya, walimwengu wabaya. Na kwa nini tuchukiane? Makosa ya wengine wainapewa mimi. Chuki ugomvi zitanitoa roho, masikini na kufa najiona. Ikaru, maono yangu Ikaru, chuki za wanadamu Ikaru, masikini roho yangu Ikaru, na kufa najiona.